Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kwanza mimi naitwa Ali Zayumba, ni Assistant Director wa Mafia Boxing. Kwanza tuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa sababu bila nyinyi nafikiri haya yote yasingetokea. Kazi kubwa mmeifanya ya kujaribu kuwahabarisha watu. Nafikiri watu wengi wameitikia kwa mwitikio mkubwa kabisa, na hili nafikiri ni jambo kubwa sana ambalo mmeliweza nyinyi kuwatangazia watu kwa ujumla wake waweze kuweza kufika hapa kesho. Nafikiri mpaka leo maandalizi yapo sawa kabisa, hakuna jambo ambalo limepungua hata kidogo, kila kitu kipo sawa kabisa. Kwa tunataka watu wote mjini Dar es Salaam waweze kufika katika ukumbi huu wa Magomeni ili kushuhudia pambano hili au mapambano haya ambayo kesho itafanyika katika uwanja huu.
Ulivyoongea watu waliona kama masiara vile walivyosema kwamba kutakuwa na fight za international nyingi, watu wakaona kama masiara. Tushamuona Mthailand, tumemwona Msauzi, tumemwona Mgana na wengine pia. Unaelezaje wa Tanzania ambao watataka kuja kuangalia burudani ya international?
Nafikiri kama tulivyosema kwamba Mafia Boxing ni kampuni ambayo iko very straight, si kampuni ambayo ipo kona kona. Tukisema jambo lipo lipo, jambo linafanyika linafanyika. Tumeita fighters karibu 8 wa kimataifa na wote mmeona wako hapa. Hii inadhihirisha kwamba how serious we are. Hatucheze, tufanye masara na yoyote. Kwa hiyo tunaomba sisi Watanzania wajitokeze, kwa sababu hawa wageni wamekuja hapa, wamekuja kuangalia Tanzania kuna nini, mwitikio wake ukoje. Kwa hiyo wao kama watakosa kufika katika kiwanja kidogo itakuwa sio nzuri, lakini kama wakifika Watanzania kwa wingi sana, hata wageni watajua kwamba Watanzania wako serious katika mchezo mzima wa boxing katika nchi hii.
Tiketi zinapatikana wapi? Maanake watu wanajua kesho ndio jambo na pambano litachezwa hapo floor ya 3.
Tiketi zipo hapa hapa sokoni muda wote, sasa hivi zinapatikana katika gari yetu pale, mtu akitaka atapata, lakini hata kesho muda wote kuanzia asubuhi mapema kabisa, watu wakifika hapa, gari yetu itakuwa hapa mapema kabisa kwa ajili ya kuuzaji tiketi. Kwa hiyo kila mtu asiwe na shaka yoyote, akihitaji tiketi ziko hapa, zinapatikana hapa hapa sokoni kuanzia asubuhi saa 1 kamili. Akifika hapa atapata tiketi zake. Bei kama zimeelezwa hapo, VIP ni 20,000, lakini kawaida ni shilingi 10,000. Tunataka wote waweze kufika, waweze kushuhudia mpambano huu.
Waambie sasa Watanzania maandalizi yamekuwa kamili kwa kiasi gani?
Maandalizi kama nilivyosema awali yapo kamili kwa 100%. Taratibu zote zimefuata kisheria, na ndio maana na baadhi ya viongozi tunao hapa kudhihirisha kwamba sisi tumeenda straight, hakuna kona kona yoyote. Kwa hiyo maandalizi yamekamilika kwa ujumla wake, waondoe shaka, wasio na wasiwasi kabisa, waje waangalie utamu huu katika ukumbi wetu huu wa Mafia Boxing hapa Magomeni sokoni.
Asante sana.
Asante sana, shukuru.
Nilikuwa nje ya boxing kuweza kupata maarifa mapya, kwa sababu unajua kwa sasa nimekuwa mkubwa zaidi, kwa hiyo siwezi kucheza na mabondia ambao ni wadogo. Kwa hiyo Magambo Christopher kupata nafasi ya kucheza na mimi ni opportunity yake kubwa ya kuweza kuonyesha, ila nadhani utakuwa ni mwendelezo wangu wa knockout kama vile ilivyokuwa mwanzo.
Umesema umeshakuwa mkubwa, unataka kucheza na mabondia wadogo. Ni level gani ya mabondia ambao unatamani ucheze nao?
Kwa sasa huwa naangalia mechi za international kwa sababu tunatamani kuja kuwa mabingwa wa dunia baadaye, kwa hiyo hatuwezi kwenda kucheza mechi za kushindana tena. Yeah.
Mabondia kutoka Mafia mmekuwa mkitoa burudani kwa maana mnapigana boxing pia watu wameenjoy. Tuambie sasa ile burudani ambayo watu wameizoea kutoka kwako, kesho anaenda kuipata ama kesho unaenda kupiga tu ili kusafisha njia kwa ajili ya kinachofuata?
Hapana. Bondia kupata nafasi ya kucheza ulingoni na bondia wa Mafia Boxing Promotion, na maana ni bondia mzuri. Kwa hiyo yeye nafasi yake pia kwake kujipima kwangu, na mimi pia nafasi yangu ya kufanya yangu ambayo natamani kuyafanya kwake.
Watu wengi wanaamini kwamba bondia huyu umeletewa ili iwe ganda la ndizi kwako wewe uteleze, alafu uendelee mbele na safari yako.
Siamini hizo kwenye boxing sababu ni mpinzani, kwa hiyo anafanya mazoezi kujipanga na bondia yote ambaye anakuja mbele yake. Kwa hiyo sidhani kwangu kama anaweza yuko tayari yeye kufanya mimi njia. Kwa hiyo nadhani ataonyesha mchezo mzuri, ila mimi ni bora zaidi yake.
Champion, pambano linaitwa The One. Tafsiri yake ni mmoja. Mmoja nani? Ringi itaenda kuzungumza. Unaamini unaenda kukutana na bondia mgumu na bondia bora?
Na maana nakutana na bondia mgumu na ni bondia bora, ila nitakuwa nimemzidi vitu vingi, skills na maarifa, kwa sababu nimeshashare ringi na mabondia wakubwa kama Julius Ndongo. Kwa hiyo ni opportunity pia kwake pia.
kujaribu kuonyesha pia.
Mashabiki wategemee KO?
KO kama kawaida, ni mwendelezo ule ule. Sidhani kama atakamaliza.
Mimi nataka kujua siri ya mafanikio kutoka Mafia ambayo huwa mnajivunia KO ni nini, kwa sababu kila unayezungumza naye anakuambia KO.
Ni moja wapo ya mazoezi ambayo tunafanya. Tunafanya mazoezi kwa ratiba. Mabondia wa Mafia Boxing ni professional. Kwa hiyo tumekuwa tofauti, hii ni kazi yetu sisi. Sisi tunalala tunaamka tuko mazoezini. Kwa hiyo mabondia wengine niko tofauti kwao.
Pambano hili linaweza kuwa salamu kwa watu wengine?
Huenda ikawa salamu kwa watu wengine pia, au kwa underground kama wenzangu wanaotamani pia kucheza Richard Mtangi, sio mbaya, ila naenda kuonyesha pia mimi niko tofauti na wenzangu. Underground wenzangu, naenda kuonyesha tofauti wangu kwa underground wenzangu.
Kwa hiyo unakubali ni underground?
Eh?
Unakubali ni underground?
Nakubali ni underground ambaye anapiga kwa kasi. Yeah.